Mmoja wa watoto wa mtawala mkongwe wa nchi ya Equatorial Guinea amekamatwa kwa tuhuma za kuuza ndege kinyume cha sheria inayomilikiwa na shirika la ndege la taifa, ambapo taarifa hiyo imetolewa na serikali ya nchi hiyo. Raslyne Obiang, ambaye baba yake ni Rais Teodoro Obiang aliyetawala tangu mwaka 1979, alizuiliwa Jumatatu na kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani kwao. Kituo hicho kilisema kwamba mamlaka ilifungua uchunguzi mwishoni mwa Novemba baada ya kugundua kuwa ndege namba ATR 72-500, ambayo ni mali ya shirika la ndege la taifa Ciba International, ilikuwa imepotea. Ndege hiyo ilikuwa imetumwa Hispania mnamo mwaka 2018 kwa matengenezo ya kawaida. Obiang anashukiwa kuiuza kwa Binter Technic, kampuni ya matengenezo ya ndege iliyoko Las Palmas kwenye kisiwa cha Hispania cha Gran Canaria. Obiang ni waziri mdogo wa zamani wa michezo na vijana na ni mkuu wa awali wa shirika la ndege ambaye leo ni mkuu wa makampuni ya huduma za viwanja vya ndege Ciba Aeroportos. Kaka yake wa kambo ni makamu wa rais Teodoro Nguema Obiang Mangue. Raslyne Obiang amekiri kwamba ni yeye ambaye aliuza ndege hiyo ya ATR ya Ciba, na nukuu alichokizungumza: "Sitokubali kushawishiwa na uhusiano wa kifamilia au upendeleo, na hii ndiyo sababu niliamuru akamatwe mara moja na afikishwe mbele ya sheria," alisema baba mzazi wa mtoto huyo. Baba wanaume hao wawili mwenye umri wa miaka 80, Rais Obiang ndiye mkuu wa nchi aliyekaa muda mrefu zaidi kuwahi kuishi leo ukiondoa wafalme. Alichukua mamlaka mnamo Agosti 1979 na kumwangusha mjomba wake Francisco Macias Nguema ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi.